Umuhimu wa vijana katika nyenzo zote za maendeleo katika nchi, na ndiyo maana serikali ya Chama cha Mapinduzi imehakikisha inatumia fedha nyingi kuwapa watu dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ili jamii hii iendelee kufanya kazi na kuchangia pato na nguvu kazi ya taifa kwa taifa letu. Kwa hiyo niwashaurini sana ndugu zangu wa Mafia na walio nje ya Mafia, kila mmoja wetu atambue kwamba ugonjwa wa ukimwi upo na bado unaua, na bado unaua. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana, kila mmoja katika familia yake, baba kwa mkewe, mke kwa mumewe, baba na mama kwa familia yao, kupeana elimu itakayoweza kuhakikisha jamii yetu inakwenda katika uadilifu na ustaarabu, ili tuweze kutumia nyenzo ya uadilifu, nyenzo ya ustaarabu kuweza kupambana na maradhi haya ya virusi vya ukimwi. Tunategemea mwakani insha Allah, kama tutakuwa hai, basi tuje na picha nyingine ya kusema kwamba kwa Mafia tumeweza kupambana na maradhi haya na sasa yamepungua kwa kiasi hiki. Hiyo ndiyo tija na ndiyo maana ya siku ya ukimwi duniani. Lakini hatuwezi kupiga vita, hatuwezi kupambana na maradhi ya ukimwi kama tunaendeleza kuhamasisha uwepo wa madangulo kila kona ya Mafia. Huwezi kusema unapambana na maradhi ya ukimwi wakati kuna madangulo kila kona ya kisiwa cha Mafia na hakuna uangalifu wa kutosha kwamba nani kaingia, amepimwa, yuko sawasawa. Ukiruhusu watu waingie watakavyo katika hayo madangulo ambayo yapo yanatambulika, maana yake tumeshindwa kupambana katika nukta hiyo na kusambaa kwa virusi vya ukimwi katika kisiwa chetu. Lakini lazima tutambue Mafia ni kisiwa kidogo sana chenye wakazi 66,000. Wakipatikana watu wenye maradhi ya ukimwi 10,000 ama 15, ni ishara tusipochukua jitihada za dhati ifikapo miaka 15 ijayo, basi wakazi wote wa Mafia wanaweza wakawa waathirika wa maradhi hayo.
Hususani sisi kina baba, nikiwa pamoja na mimi mwenyewe, tumekuwa wagumu wa kwenda kupima, tunajipima kwa macho. Kwa hiyo sisi wanaume wote tunahitajika tukapime, na vijana wote, kama alivyozungumza mwenzangu hapa, mwenyekiti wa CCM, madangulo yamezidi, lakini amejisahau kwamba yeye ndo anayesababisha haya madangulo, maana yeye ndo mwenye mamlaka ya serikali yote. Yeye kazi yake kumwamrisha tu mkuu wa wilaya kuna sehemu kasoro pale karekebishe, lakini amejisahau. Lakini ni mzuri wa kusema kwamba anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini Mafia inaangamia, chanzo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiyo anayetusababisha sisi tusende kupima. Asanteni pamoja na hayo.
Maadhimisho kama haya au mkoa au taifa linatupa fursa ya kuweza kuangalia namna ambazo hatua tulizopiga katika kupambana na ugonjwa huu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kama walivyosema wataalamu wetu, kimsingi pamoja na maambukizi kuonekana bado yanaendelea kukua, lakini kwa wilaya bado tupo below average, national average, lakini pia national chini ya wastani wa, tupo chini ya wastani wa mkoa na wastani wa taifa, kwa sababu kwa takwimu hizi ambazo umesomewa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mafia tuna asilimia 1.9, lakini takwimu za kimkoa zinasema kwamba mkoa wetu wa Pwani upo asilimia 5.9, lakini kwa wastani wa kitaifa manake tuna asilimia 5.1. Kwa hiyo utaona kama mkoa tuko juu ya wastani, lakini sisi kama halmashauri tupo tuna asilimia 1.9. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuipongeza serikali na viongozi wote katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Mafia, lakini pia kuwapongeza wataalamu wetu ambao wanapambana kutwa usiku na mchana kuhakikisha kwamba elimu inatolewa, lakini upimaji unafanyika. Na katika hili kipekee naomba nitambue mchango mkubwa wa wadau ambao tunashirikiana nao kwa kiwango kikubwa wa THPS ambao kimsingi wamekuwa wakiendesha upimaji wa VVU katika maeneo hatarishi. Wamekuwa wakipita katika maeneo ya baa, katika maeneo mengi tofauti kuweza kupima na watu kuweza kutambua, na wale wanaobainika dawa huwa zinatolewa pale pale Na bure kabisa bila kuchangia hata shilingi moja. Kwa hiyo ni hatua kubwa na ni sehemu ya mkakati wetu kama wilaya kuweza kupambana na changamoto hizo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vyema pia kwa wananchi kutambua utofauti uliopo kati ya ugonjwa wa ukimwi na waathirika wa VVU. Hili somo ni vizuri kwa sababu litatusaidia pia kwanza kujitambua, lakini pia kuepuka unyanyapaa. Ninaposema utofauti wa mgonjwa, ugonjwa ni pale ambapo dalili zimeshaanza kuonekana na mtu hata wa kawaida anaweza akanotice baadhi ya dalili fulani fulani za maambukizi za viashiria vile vya ukimwi. Lakini mwathirika wa VVU anaweza tukaishi naye, na sisi sote hapa hatujijui. Inawezekana kama hatujapima, maana yake hatuwezi tukamtambua mwathirika kwa macho. Kwa hiyo ni vema kwenda kupima na kuzijua afya zetu ili kuweza kuanza kutumia dawa. Uzoefu umeonyesha watu ambao wameweza kupima mapema na kujitambua na kuanza kutumia dawa wanaishi kwa muda mrefu na wanakuwa kama maradhi mengine tu ya kawaida. Na pengine kuna maradhi mengine yanaua haraka sana kuliko hata VVU. Hata ukiangalia kwa takwimu ambazo za hivi karibuni za wagonjwa ambao wanafariki kutokana na sukari kwa mfano au pressure au malaria, pengine ni kubwa zaidi kuliko hata ya watu ambao wanafariki kutokana na ugonjwa wa ukimwi.
Dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi yana maana sana kama yataanzia kwenye ngazi ya familia. Kule ndiko ambako tunapaswa tuelekezane na tukumbushane. Wajibu wa serikali unaweza ukawa ni mdogo sana. Kwa mimi nitoe nasaha na ushauri wangu kule kwenye familia ambazo tunatoka, uwe wajibu wa kila mzazi, kila mtoto, kila mwanafamilia kuhakikisha tunakumbushana kwamba maambukizi bado yapo na bado yanaendelea kwa kasi. Tunaweza tusione matangazo mengi kama miaka 5, 6, 10 iliyopita, kwa sababu ya kupungua kwa haya matangazo tukajidanganya kwamba huenda virusi vya ukimwi vimetoweka. Virusi vya ukimwi vipo na maambukizi hapa kiwilaya tumetoka 1.7% mpaka 1.9% kwamba maambukizi bado yanaendelea. Ni wajibu wa kila mtu amkumbushe mwenzake kuchukua tahadhari. Kwa hayo machache, naomba sasa nikukaribishe mgeni rasmi uzungumze na hafla yetu. Karibu sana mkuu wa wilaya.
Kwa majina naitwa Fadhili Mwenda, ni msaidizi wa kisheria wa wilaya Mafia. Natoa wito kwa jamii kwa kujikinga na virusi vya ukimwi. Kwanza, jamii nyingi imeathirika sana na kukosa maadili, ndivyo inasababisha hasa virusi vya ukimwi kuongezeka kwa juu. Ugeni wingi unaoingia katika wilaya ya Mafia inasababisha kuongezeka kwa idadi kubwa wa waambukizwaji wa virusi vya ukimwi. Hasa na hasa jamii kutunza kuwa na malezi bora kwa watoto na kuwakinga zaidi zaidi sana kutokana na vitendo hivyo vya zinaa, sababu zinaa ndio inayosababisha sana kueneza kwa virusi vya ukimwi kwa wingi. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi, hasa ni wazazi, kuwadhibiti watoto wao na vijana ambao wanajiingiza katika vitendo hivyo kuacha mara moja, kwa sababu jamii nyingi hapa Mafia inasababisha hivyo, kwa sababu uhuru umekuwa mkubwa kwa watoto watembea wa usiku katika makumbi ya starehe. Watoto wengi utawakuta kule, kwa hiyo wanachukua zile tabia za wale wageni waliofika pale. Kwa mfano watoto wa kiume utasikia anaenda kwenye vijoti, wale wanatembea na wale wanawake sio wote ambao wako salama, wengi wao ni waathirika wa virusi vya ukimwi.
Naitwa Azizi Dadi Salumu, ni mkazi na mwenyeji wa Mafia. Ushauri wangu kwa vijana juu ya swala la ukimwi, kwanza vijana kwa ujumla tunatakiwa tuwe na uelewa kuhusu swala la ukimwi. Sawa? Tukiwa na uelewa tutajua jinsi ya kuzuia, jinsi ya kupambana na kuepuka. Kwa mfano, watoto wadogo wanatakiwa walindwe. Tunajua kwamba mimba za utotoni zinasababisha kwa kiasi kikubwa, mimba za utotoni zinasababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwenye swala la kuwalinda vijana, especially wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari na kadhalika, wanatakiwa walindwe ili kujenga taifa la baadaye.
Wito wangu mimi kwa vijana kwamba kutokana na Mafia asilimia imeongezeka, unaona, Kwa kuwa imeongezeka asilimia, tuache ngono au tupunguze ngono. Huo ndio wito wangu kwa vijana. Tupunguze kwa sababu maambukizo yamezidi. Unaona? Kama hivyo sasa hivi yameshazidi yani. Tulikuwa 7%. Sasa hivi imeshazidi mpaka 9%. Kwa hiyo maana yake imezidi. Kwa hiyo ili lipungue, tupunguze yani. Ngono zimekuwa nyingi.